Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hichi adhimu, kipindi cha Kutoka Mji Mkongwe. Leo tunaendelea na historia ya Mji Mkongwe ambayo hapo nyuma tuliishia na kile kipindi ambacho walikuja Waingereza na kupelekea mji huu kuimarika mpaka kufikia katika muonekano ambao zaidi unaonekana katika zama zetu hizi ambazo tunazo hivi sasa na tunaujua kama huu ndio Mji Mkongwe. Baada ya Waingereza kuondoka au kuondolewa, hususan kutokana na tukio hili la mapinduzi ambayo yalitokea mwaka 1964 Januari, mji huu uliendelea kutambulika kama ni moja kati ya maeneo mashuhuri, maeneo muhimu, lakini vile vile uliendelea kuwa kama ni moja kati ya miji mashuhuri sana Zanzibar, Afrika Mashariki na ulimwenguni kote. Katika kipindi hichi mabadiliko makubwa yalikuja kutokana na hasa umuhimu wa mji huu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilichukua hatua mbalimbali za kuimarisha mji huu, na miongoni mwa hatua ambazo zilichukuliwa za kuimarisha mji huu ni pamoja na kutengeneza miundombinu, barabara, njia zile ambazo zimo katika mji huu, lakini vile vile kuamua kuanzisha sheria maalumu kwa ajili ya kuhifadhi mji huu na hatimaye kuanzisha mamlaka iliyopewa jukumu la kusimamia maendeleo, lakini vile vile uhifadhi wa mji huu ili historia yake ibakie katika hali inayoridhisha kwa muda wote. Mji Mkongwe ulitambulika kama ni mji wa kipekee ulimwenguni, lakini kutokana hasa na sifa zake. Na hapo serikali ndipo ilipoamua kuchukua juhudi za makusudi za kuhifadhi mji huu. Upekee wa mji huu unatokana na sifa tofauti ambazo zinapatikana katika mji huu. Kwanza, huu ni mji ambao kwa Afrika Mashariki yote, katika eneo la mwambao wa Afrika Mashariki, ndio mji mkubwa wa mwanzo kuliko miji yote. Ni mji ambao ulikuwa na eneo kubwa kuliko Mombasa, kuliko Lamu, kuliko Mogadishu, kuliko Dar es Salaam. Wakati huo wa karne ya 19, mji huu ulikuwa ni mji mkubwa kuliko miji yote. Lakini mji huu uliweza kuwa ni mji wenye muonekano wa kipekee kabisa kutokana na majengo yake mengi yaliyokuwemo yenye haiba ya pekee, haiba inayotokana na usanii tofauti, usanii mchanganyiko wa ujenzi. Kuna majengo ambayo yana muonekano wa Kiarabu zaidi, lakini kuna majengo ambayo yana muonekano wa Kihindi, majengo ambayo yana muonekano wa Kizungu, lakini hata majengo yenye muonekano wa Kiswahili. Majengo haya yote yamechanganyika na kufanya mji huu kuwa na sura tofauti na miji mingi sana iliyoko ulimwenguni, lakini hasa katika mwambao huu wa Afrika Mashariki. Ni mji wenye muonekano tofauti. Lakini mji huu ulitambulika kama ni mji wa kipekee kutokana na kuhifadhi hazina kubwa sana za kihistoria. Katika mji huu kuna majengo yenye historia kubwa sana, historia inayoambatana na matukio makubwa yaliyotokea hapa Zanzibar. Lakini matukio haya hayakuhusu tu maisha ya Zanzibar au historia ya Zanzibar, ilihusu historia ya eneo lote hili la ukanda Afrika Mashariki, lakini pia historia hii ilihusu pia eneo la ulimwengu mzima. Mathalan, kuna kumbukumbu nyingi za kihistoria ambazo zinahusiana na maingiliano ya Zanzibar na mataifa mengine kama vile majengo ambayo yalitumika kama balozi, lakini kuna maeneo ambayo yalitumika kama ni maeneo ya biashara utumwa, masoko ya watumwa, maeneo hayo yanapatikana. Lakini vile vile kuna vituo ambavyo vilianzishwa kutoa huduma za ulimwengu. Kituo kwa mfano, Zanzibar ilikuwa ndio makao makuu ya simu ambayo iliunganisha bara la Afrika Amerika ya Kusini hadi Australia kupitia Arabuni kote. Kituo kikuu kilikuwa Zanzibar na kumbukumbu zake zinapatikana katika mji huu wa Zanzibar. Si hivyo tu, mji huu wa Zanzibar kimuundo una tofauti kubwa na miji yote ya mwambao wa Afrika Mashariki. Mji huu una chochoro nyingi sana, chochoro ambazo kwa kawaida mtu hawezi, akiwa mgeni hawezi kutembea peke yake, lazima apate mtu wa kumuongoza. Vinginevyo mtu anaweza kupotea ndani ya mji huu kutokana na upekee wa ujenzi uliojengwa, ujenzi ambao wakati ule tunaweza kusema haukuwa na plani nzuri, lakini hizo hizo plani zilizokuwepo, zilizotumika zilifanya mji huu kuwa na haiba nzuri sana. Watu walijenga majengo yao kwa kuangalia mahitaji ya wakati ule. Wakati ule hakukuwa na magari makubwa ya kupita, kwa hivyo watu walitumia ng'ombe, walitumia punda, magari ya ng'ombe, magari ya punda. Lakini baadaye hata baada ya maendeleo kuja, walitumia yale magari yaliyoendeshwa na farasi pamoja na mikokoteni ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya safari na kubeba mizigo. Hii ndiyo iliyokuwa ikitumika kupita katika miji hii. Haya yote yameendelea kubakia katika taswira ambayo inaonekana hadi leo. Mji huu unajulikana ulimwenguni kama ni makazi ya dola kubwa sana, na kujulikana kwake kunatokana na ushahidi ambao upo. Ushahidi huu ni kuwepo kwa haya majengo pamoja na kumbukumbu nyingi ambazo zinapatikana katika mji huu, ambazo leo watu wanapofika katika mji huu wanapata ile sura kamili ya mahusiano yao na Zanzibar, lakini wanapata sura kamili ya matukio makubwa ya kihistoria yaliyotokea hapa Zanzibar na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ikiwa Zanzibar ndiyo hasa shina la matukio hayo. Kwa hiyo mji huu wa Zanzibar kutokana na zile kumbukumbu ambazo zinapatikana imepelekea kuwa mji huu ni mji wa unaohitaji kuhifadhiwa, na ndipo hapo shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO, baada ya kuridhika na vigezo vilivyopo ndani ya mji huu, kuwepo kwa kumbukumbu halisi nyingi, kumbukumbu ambazo zinaeleza matukio mbalimbali ya kihistoria hapa Zanzibar na ulimwengu, walishawishika UNESCO na kuamua kuhifadhi mji huu kama ni urithi wa ulimwengu au urithi wa miji ya dunia. Kwa hivyo mwaka 2000 mji huu ulitangazwa rasmi kuwa ni mji wa hifadhi ya ulimwengu. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hichi cha leo, na tutaendelea na historia yetu ya mji mkongwe katika vipindi vijavyo, Mungu akipenda.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.